Fullshangwe TV, habari zaidi.
Rais Magufuli katika awamu yake hii ya tano ndio rais pekee amejenga viwanja vingi vya ndege hapa Tanzania, vingi vipya na alivyovikarabati kwa kuviongezea urefu, lakini vingine vimewekwa lami vizuri kabisa na sehemu ya maegesho ya ndege. Viwanja zaidi ya 11. Mtwara tunamalizana kule. Tabora ilikuwa changarawe tupu, leo Tabora inashuka bombardier lami wanateleza kwa maana hiyo. Kigoma, Shinyanga unaweka utaratibu pale. Bukoba imemalizika na jengo lile limekamilika. Sasa unataka nini? Mikoa hii tunaiwekea utaratibu wa viwanja vya ndege mikoa, na kila mkoa tunakwenda kwa awamu tunaweka uwanja wa ndege. Lakini watu wenye nongwa mbaya kabisa, na ni kama nongwa ya nywele, unakata zinaota tena. Hawa watu wana hila na hawana dhamira njema na nchi yetu. Haya, tumeweka uwanja mrefu mzuri, ndege zinatua Kigoma, tumeweka Tabora. Juzi tupo kwenye campaign pale Singida, mgombea urais kwa tiketi ya CCM anaweka uwanja wa ndege Singida. Kwa hiyo tukiweka uwanja wa ndege Singida vipi? Tunamwekea mgombea wa chama cha Mbowe, si ndio? Kwa maana hiyo uwanja wa Kilimanjaro uko wapi? Kwenye wilaya gani? Ya Hai. Tunamwekea Mbowe. Kilimanjaro International Airport iko Hai. Nongwa iko wapi? Si ndivyo? Lakini si tu sasa, Mwalimu Nyerere alikuwa ameweka uwanja kwa sababu ya kimkoa, Musoma Airport, ambao Rais Magufuli anakwenda kuuboresha uwanja ule. Mzee Mkapa, Mungu amlaze mahali pema. Na Chingwea kuna base yetu kubwa kabisa pale na airport kubwa akitumia pale. Kwa vipi ile inayo inakuwa vipi? Ni viwanja vya kimkoa. Geita mkoa mpya hauna airport, imewekwa airport. Alafu hiyo airport wala haiko hapa center mjini, iko zaidi ya kilomita 20 huko. Maneno, maneno, maneno. Kwa hiyo hawa walitakiwa wawekewe kitu gani? Lakini kubwa kuliko, nataka tu niseme kwa uchache tu, tumenunua ndege nyingi ziwahudumie Watanzania wa mikoa yote. Ndege hizi zinatakiwa ziende kila pahala, zifanye kazi ya kuwachukua Watanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali, watumishi wa umma, watumishi wa Mungu, na watu wote katika afya, zitoe huduma ya usafiri wa anga kote. Na tumesema tutatandaza viwanja vya ndege mpaka kitakapoeleweka, na Geita ni mojawapo. Lakini hapa Geita kitu kimoja niseme kwa ziada kama elimu, kwa sababu na huo tumefunga mjadala huu kwa kweli. Mnafahamu Rais Magufuli ameifungua Mwanza kwa dunia. Ameifungua Mwanza kwa dunia. Uwanja wa ndege wa Mwanza ndio uwanja wa ndege mrefu kuliko uwanja wa ndege mwingine wowote katika eneo hili la maziwa makuu. Kwa maana ya kutizama kwa kufananisha kutoka usawa wa bahari na urefu wa uwanja huo unakaribia kilomita 4, 3 na kitu kilomita 4. Ndege za kimataifa zinatua Mwanza. Kwa hiyo Mwanza tunapozungumza, Rais Magufuli ameipatia hadhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa, Mwanza International Airport. Ni vigezo vya kidunia. Unapokuwa na international airport pahala, lazima uwe na, Kiingereza unasema a strategic aerodrome, yani uwanja mwingine wa kimkakati si mbali kutoka hapo. Ikatokea ndege imepata hitilafu pale katika runway, katika uwanja, na ndege nyingine inatua, wameishiwa mafuta, wasilazimike kwenda Dar es Salaam, ni mbali, wasilazimike kwenda Entebbe, ni mbali, wasilazimike kwenda Rwanda, Burundi, ni mbali, wasilazimike kwenda Kilimanjaro, ni mbali. Kwa eneo ambalo strategically kimkakati limekaa na kijiografia ni hapa Geita. Kwa sisi tumefanya mambo mawili Geita. Tumepata a strategic aerodrome, lakini mbili, Geita kama mkoa imepata uwanja wa ndege. Na hivi viwanja, ndugu zanguni, Viko kila pahala. Napomsikia kiongozi ambaye naye amekwenda shule hivi hapa hapa, hata kama amesema waalimu na majaji hawajui Kiingereza, lakini bado naye yuko hapa hapa, na sijui alijulia wapi Kiingereza wakati yeye wale waliomfundisha hawajui. Ndio unagundua unapokuwa na kiongozi ambaye ni narcissist, anajiona yeye ni bora na nyinyi wengine si kitu. Ni jukumu letu wa Tanzania kutusaidia ili kuhakikisha watu wa namna hiyo hawapati nafasi kabisa katika nchi yetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.